Kibiblia sasa, uchaguzi ulikuwepo katika Biblia huko au sisi ndio tumeanzisha haya mambo?
Asante sana. Kwanza nieleze dhana ya uchaguzi, ili jambo sio jipya kabisa.
Ndiyo.
Mungu wakati anaiumba hii dunia, utaona kabisa amemuumba mwanadamu, lakini anampa majukumu ya kutawala. Kwa hiyo katika jambo lolote linahitaji mtawala. Ndio maana tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 utaona Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Sasa katika mstari huu tunaanza kwanza na dhana ya kutawala. Maanake katika eneo unalopewa unahitaji kutawala. Lakini Biblia imesema wakatawale ndege wa angani, wakatawale wanyama. Kuna kamstari kadogo sana pale chini anasema na nchi yote pia. Tunapozungumzia nchi yote, nchi ni eneo la ardhi ambalo lina mipaka.
Ndio.
Kwa hiyo hapa panahitaji watawala. Lakini dhana ya utawala tunaona kabisa mwanzishaji ni Mungu mwenyewe. Sasa ninapotaka kuzungumzia kibibilia, wengine wanafikiri kwamba kushiriki uchaguzi ni dhambi. Hiyo ni wasaidie kabisa kwamba sio dhambi, jambo hili mwanzilishi ni Mungu mwenyewe. Lakini tunakuja kuona mgawanyo wa kimadaraka. Sasa hizi tunakwenda kuchagua sasa serikali za mitaa. Ni kwamba rais hawezi kufanya mambo yote, anahitaji watu wa kumsaidia ili kukamilisha serikali yake yote. Na wazo hili tunaliona kabisa kwa Musa, kwa sababu Mungu ndo alimteua Musa awaongoze taifa la Israeli. Na alivyomteua Musa, Musa alifanya kazi kadiri Mungu alivyomwezesha. Lakini baadaye tunaona Musa alichoka, alidhoofika. Siku moja kwenye maandiko tunaonyeshwa kwamba mkwewe, baba mkwe wake Yethro, kwenye ile Kutoka 18 kuanzia mstari wa 14 utaona Yethro akagundua kwamba Musa hawezi kufanya peke yake. Anampa wazo kwamba utadhoofika, unahitaji kuchagua watu waweke wafanye kazi badala yako, na yale yatakayowashinda basi wakuletee wewe. Kwa hiyo unaona kabisa swala la kuchagua kwenye Biblia lipo, kwa sababu kama anaambiwa achague, maana yake kwa vyovyote lazima ataenda kwa watu, atawachagua, atawaweka. Lakini lengo ni moja tu, ni kumsaidia yule ambaye yuko juu ya mamlaka. Lakini lengo la pili ni kuisaidia jamii kufikia malengo yanayokusudiwa. Na katika uchaguzi huo sasa, kwa sababu tunaenda kuchagua, sio tu tunachagua, kwa sababu kila mmoja ana haki ya kuchaguliwa na ana haki ya kuchagua. Kuna kitu kinachoitwa sifa. Soma tu kwenye Kutoka ile 18:14, unaona akamweleza kabisa, sio tu kwamba achague, achague watu wenye sifa. Huo mstari unasema walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu. Kwa hiyo na mimi naweza nikatoa wito tu kwa Watanzania kwamba sasa tunakwenda kuchagua serikali za mitaa, na kwa sababu tunakwenda kuchagua serikali za mitaa, tunahitaji kupata watu wenye uwezo kama sifa za kibiblia zinavyoeleza. Lakini sio tu watu wenye uwezo, watu wenye kumcha Mungu. Maanake mtu anapokuwa na Mungu ndani yake anakuwa na hofu ya kimungu. Na amesema wa kweli, wanasiasa wengi wamekuwa waongo waongo, anaahidi kitu ambacho kiko nje ya uwezo wake. Sasa uongo hautakiwi kwenye jamii. Lakini kuna jambo la nne katika mstari huu ambao mimi ninapouangalia ninauona kabisa, anasema watu wenye kuchukia mapato ya udhalimu. Maana yake viongozi tunaotakiwa kuwapata ni lazima kabisa wachukie mambo ya rushwa. Rushwa haitakiwi kabisa, na rushwa kwenye Biblia imezungumzwa, ndugu mtangazaji, rushwa imezungumzwa sana. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 23 mstari ule wa 8, amesema rushwa hupofusha. Kwa hiyo sio tu kwa anayetoa na anayepokea, wote hawa kibiblia inahesabu kwamba Wanapofushwa macho, manake hawawezi kuona kiongozi gani anayefaa. Na lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba watu wote wanahudumiwa vizuri. Ndio maana sasa wachungaji tunapotoa elimu hii kwamba tunapokwenda kuchagua tunahitaji watu wenye sifa ambazo tunaona kabisa kwamba sifa hizi zinaweza kukamilisha uongozi. Mimi kama mchungaji natoa wito kwamba watu kwanza wajiandikishe, hilo la kwanza, lakini watu wawe tayari kuchagua au kuchaguliwa, kwa sababu tunapoishi kwenye jamii tunafahamiana kwamba kijana huyu ni mzuri. Unajua Mheshimiwa mtangazaji, kwamba uongozi ni kibiblia, ni talent ambayo Mungu anampa mtu, na tunamuona tu kwamba akiwa hata bado mdogo, hata kama ni shuleni kule, unaona kabisa kwamba huyu ni kiongozi, kwa sababu ni talent ambayo iko ndani, na kwa sababu iko ndani, sisi kama jamii tutamuona kwamba kijana huyu ni mwaminifu, kijana huyu anafaa kuchaguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaowaona wanafaa, tuwashauri wachaguliwe.
Ukiangalia kimaandiko kwenye amri za Mungu kuna amri ambayo inazungumza kwamba tusiseme uongo.
Mm. Mm.
Lakini leo hii tumekuwa tukiona baadhi ya viongozi ambao wakati wa kampeni wamekuwa wakiahidi vitu vingi, wamekuwa wakiahidi mambo mengi kwa wananchi ili waweze kupata nafasi hiyo ambayo wanakuwa wakiigombania. Na baadaye wanapokuwa tayari wamepata yale madaraka sasa, wanapokuwa wamepata yale madaraka, basi zile ahadi zote hakuna hata moja ambayo unakuta wametimiza. Na kama wataitimiza, basi unakuta kwa asilimia kadhaa, ila asilimia nyingi wanakuwa hawajatimiza zile ahadi ambazo waliahidi wakati wa kampeni. Je, katika upande wa maandiko au kibiblia inasema nini au ni adhabu zipi ambazo zinatolewa kwa wale watu ambao wamekuwa wakiahidi vitu au wakiweka maagano na baada ya siku hawatimizi?
Asante sana. Nimesema awali kwamba uongo ni uongo, na kwanza kuahidi kibiblia, ukisoma kitabu cha Mhubiri, sina kumbukumbu sana ya sura, lakini ningepata muda ningeweza kukupa andiko. Katika Mhubiri amesema usiwe mwepesi kuweka nadhiri, kwa sababu ahadi ni nadhiri kwamba nitafanya 1 2 3 nikiwa kiongozi. Na nasema na kama ikitokea umeiweka basi usikawie kuiondoa. Na katika mstari huo umeweza amtumia neno zuri, usiwe mpumbavu. Kwa hiyo mimi huwa sipendi sana kuahidi ahidi, na naweza nikasema kuahidi sio vizuri sana, kwa sababu unapoahidi sio kwamba unazo wewe, yaani maanake kuna mahali unahitaji kuomba, ila kama liko ndani ya uwezo wako lifanye. Sio vizuri sana kuahidi, kwa sababu watu wengine wanasema tawajengea barabara, wakati anajua kabisa jambo hili lazima lipite bungeni, lipitie michakato mbalimbali. Kwa hiyo sio vizuri sana, ni vizuri tu kuwaeleza watu kwamba jamani, mimi naomba kuongoza, mnipe ridhaa. Na kwa sababu hauongozi peke yako, unashauriana na wenzio. Katika mashauriano hayo hayo mtakaa muone, jamani, wapi kuna changamoto, mtatatua, kuliko kusema nitafanya